Yesu asifiwe. Hamjambo, habari za jioni. Napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha katika juma letu zuri, juma la Kaya na Familia, ambalo limeendelea kuwa mbaraka kwetu tangu tulipoanza siku ya kwanza mpaka leo siku ya tatu. Na wapongeza pia kwa kuja kwenu, maana uwepo wenu ndio unaotupatia nguvu ya kuendelea kufanya juma hili, lakini pia na kupokea kile ambacho Mungu amekusudia tuweze kukipata katika juma hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha katika somo zuri la siku ya leo ambalo linasema ibada ya familia iletayo mabadiliko. Ibada ya familia iletayo mabadiliko. Ibada ya familia iletayo nini? Mabadiliko. Kitabu cha Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 6 hadi wa 7, neno la Bwana linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi za maji. Unaposoma ujumbe huu wa kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 6 hadi wa 7, ni ujumbe wa malaika wa Mungu anatoa onyo kwa ulimwengu kwamba wanadamu wote wa kiume na wa kike, watoto wanapaswa kutii swala la ibada. Ndio maana anasema ya kwamba anahitaji watu wamche. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamfanyie ibada. Huyu ndiye Mungu ambaye anatamani dunia yote, wanadamu wote wa kiume na wa kike waweze kumwabudu Mungu aliyewaumba. Sasa ujumbe huu hautolewi tu kwa watu ambao hawamwamini Mungu au hawamwabudu. Ujumbe huu unatolewa kwa watu wote walioko ndani ya kanisa na walioko nje ambao hawamfahamu Mungu, wana wajibu wa kumcha na kumtukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioko ndani ya kanisa wanapaswa kuendelea kumwabudu, ambao hawako nje wanapaswa wamwabudu. Kwa kufanya hivyo ndipo tunapotekeleza agizo na hitaji la Mungu la kumwabudu katika ibada. Ujumbe huu pia unahitaji familia zote za Kiadventista waweze kuwa na ibada ya kumcha Mungu na sio kitu kingine. Wanapaswa kuwa na ibada ya kumwabudu Mungu wao katika familia zao, na kwa kufanya hivyo wanaendelea kufanya mahusiano ya karibu zaidi na Mungu wao, lakini pia Mungu anafanya mabadiliko makubwa ya kiroho katika familia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba anapata badiliko katika ibada, mama anapata mabadiliko katika ibada, watoto wanapata mabadiliko katika ibada. Familia yote inapokuwa na ibada na kuwa karibu na Mungu zaidi, inakuwa miongoni mwa familia bora inayomwakilisha Mungu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mpango wa Mungu wa kutupatia ibada ni kufanya mabadiliko ya kiroho yaweze kukomaa na kuwa sawasawa na vile ambavyo Mungu amekusudia tuweze kuwa katika tabia yake. Na tabia yake ili itengenezwe, inatakiwa tuzingatie ibada katika familia zetu, kwa sababu tunapofanya ibada ndipo Mungu anakuwa pamoja na sisi, na anapokuwa pamoja na sisi Unajua kinafanyika nini? Jambo kubwa linalofanyika ni kutengeneza tabia za wacha Mungu wanaosafiri katika ulimwengu huu ulioharibika, lakini waliobadilishwa kwa ajili ya maisha ya milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili ni hitaji la muhimu sana katika familia zetu, na endapo wazazi pamoja na watoto watasogezwa karibu zaidi kila siku katika ibada kumwabudu Mungu wao, basi tunakusudia kuwa na familia bora zitakazoleta utukufu katika dunia hii, lakini pia zitakazofanya mabadiliko makubwa yatakayoleta mvuto kwa familia zingine ambazo hazimfahamu Mungu, nazo zitavutiwa na kuja kujiunga na kanisa la Mungu na familia za Mungu, nao wanaandaliwa na kufaa kwa ajili ya maisha ya milele. Kwa ujumbe huu wa Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi wa 7 ni ujumbe wa familia zote za kanisa la Waadventista wa Sabato. Ni ujumbe wa familia ambazo bado hazijamwamini Mungu, zinapaswa kumwamini, lakini pia na kufanya ibada ya kweli, ili familia hizi zingine ziweze kufikiwa ambazo bado ni mpaka sisi tulioko kanisani pamoja na familia zetu tukubali kutoa nafasi ya ibada ya kuzungumza na Mungu wetu kwa kiwango kikubwa. Kimsingi, kitendo cha kufanya ibada kinamfanya mwanadamu aweze kumkaribia Mungu wake ili aweze kumtukuza Mungu, lakini pia na kumpatia heshima. Ndiyo maana kitabu cha Warumi sura ya 12 na ule mstari wa kwanza au hadi wa pili, Biblia inasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Warumi sura ya 12 na ule mstari wa kwanza hadi wa pili. Anaposema tuitoe miili yetu iwe dhabihu mbele za Bwana na tusienende sawasawa na dunia hii. Katika swala la ibada ambayo Mungu anahitaji tuifanye ibada yenye maana, inahusisha mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, inahusisha akili na ufahamu wetu. Jambo la pili, inahusisha miili yetu. Hivi vyote vinahitaji kuwa na uwiano sawa katika ibada, maana kama akili ikiwa katika ibada, mwili nao utakuwa katika ibada. Kama mwili ukiwa kwenye ibada, akili nayo inahitaji kuwa katika ibada. Mambo haya yanapofanyika kwa uzuri na kwa ufanisi, kwa kumtafakari Mungu kwa kina, ndiyo yanayotufanya tuweze kuwa karibu zaidi na Mungu. Maana ili Mungu aweze kufanya mabadiliko, anategemea akili itakayosikia na kuchukua yale ambayo Mungu anataka tuyafanye. Lakini pia akili yetu inaposhindwa kuwa kwenye ibada, inaruhusu upande wa pili kuchukua nafasi ya kuharibu usikivu wetu katika ibada. Kwa hiyo tunapofanya ibada katika familia zetu, tutambue ya kwamba kitu cha muhimu ambacho tunapaswa kukipatia nafasi ya utulivu sana katika kusikiliza ni akili. Maana hiyo ikipokea maelekezo ya Mungu, mwili nao utapokea. Kama akili haitakuwa kwenye ibada, mwili nao hautakuwa kwenye ibada. Kwa hiyo jioni ya leo, ibada inapaswa mwili na akili vihusike kikamilifu, maana hivyo ndivyo vinavyotufanya sisi tuweze kumwelekea Mungu. Na kama tusipo vipatia kipaumbele katika Usikivu wetu inaweza kutufanya tuweze kufanya ibada isiyokuwa na maana na isiyokuwa na msaada mkubwa, maana mabadiliko yote katika maisha ya kiroho yanategemea akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akili ndiyo inayobeba mambo ya msingi na kuyafanyia kazi. Hiyo ndiyo injini ya utendaji wa mwanadamu katika maamuzi na mabadiliko mbalimbali katika maisha yake. Kwa hiyo akili tunapoiondoa katika ibada, hata mwili pia hauwezi kupokea na hauwezi kufanya kazi. Na tukiruhusu akili yetu iweze kusikiliza matakwa na maelekezo ya Mungu, basi tutafanya ibada yenye kuakisi tabia ya Mungu, lakini pia tutaanzisha mabadiliko makubwa ya kupinga ulimwengu. Kuna mivuto mbalimbali ambayo wanadamu wengi wameichukua na kuifanya kuwa sehemu ya maisha yao, na imewafanya waweze kukosa usikivu katika ibada zao ambazo zimekosa mvuto mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini jioni ya leo Warumi anatukumbusha kwamba kwa huruma za Mungu tuitoe miili yetu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, ili iweze kumpendeza Mungu, ikihusisha pia akili inayofanya maamuzi. Inahusisha tamaduni ya mabadiliko ya kila siku ili kutuongeza katika kiwango cha kukomaa katika masuala ya ibada, ili tuweze kuwa na ibada iliyo nzuri yenye ukomavu katika uelewa sahihi juu ya Mungu. Lakini pia ni utamaduni ambao unatakiwa ufanyike kila siku, ndipo tutakapoweza kuwa na nguvu za kiroho za kushinda mivuto mbalimbali ya dunia hii. Lakini pia Ufunuo sura ya 14 na Warumi 12 inatutaka tuelewe ya kwamba kitu cha muhimu sana katika maisha yetu, katika familia zetu ni ibada, maana hicho ndicho chanzo cha mabadiliko makubwa ya kukua kiroho na kumkaribia Mungu. Kama hatutakuwa na ibada kila siku katika maisha yetu, itakuwa vigumu sana kupata mabadiliko halisi ya kuwa na familia bora na familia zinazoandaliwa kwa ajili ya maisha ya milele. Jambo hili Wakristo wengi wamelichukulia la kawaida. Familia zingine hazifanyi ibada, familia zingine hazina uhusiano wowote wa ibada kati ya Mungu na wanafamilia. Imekuwa ni ngumu sana hata kupata mabadiliko ya ukuaji wa kiroho. Hata ahadi ya kumwagwa kwa Roho Mtakatifu katika familia na vikundi vidogo vidogo, kwa sababu ya kukosa familia, kukosa ibada, imekuwa changamoto ya umwagaji wa Roho Mtakatifu na kuleta uamsho halisi wa maisha ya kiroho katika familia mbalimbali. Ndio maana masuala ya ushuhudiaji, masuala ya uinjilisti ya familia au ya mtu mmoja mmoja imekuwa ngumu kwa sababu ya kupuuzia ibada ambayo ndicho kiini cha kuimarishwa katika maisha ya Ukristo wetu. Katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ya 14 na 12 kinatukumbusha kwamba ibada kama tendo la kuabudu ni sawa na kuruhusu mambo yafuatayo. Unapofanya ibada, unaruhusu upendo wa Mungu kuzalishwa katika maisha yako, lakini pia unaruhusu tabia ya kicho kuwa sehemu ya maisha yako, lakini pia unaruhusu heshima, Lakini pia unaruhusu uchaji wa Mungu, lakini pia na tabia ya kusifu, kuonyesha heshima na ya hali ya juu. Lakini pia tendo la kuabudu ni kiini katika ibada, ni ushirika binafsi wa heshima kati ya anayeabudu lakini pia na Mungu unayemhitaji katika maisha yako. Kwa hiyo tusipokuwa na ibada katika maisha yetu, itakuwa ngumu sana kuwa na maisha ya upendo, kicho, lakini pia na heshima, lakini pia hata uchaji Mungu katika maisha yetu hauwezi kuwepo. Kwa hiyo ibada ni kanuni na taratibu ya maisha ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada ni hitaji la muhimu kama chakula cha kimwili katika maisha. Kwa tunapopuuzia kuwa na ibada katika familia zetu, tunaruhusu maisha yetu ya kiroho kushuka chini. Tunaruhusu afya ya kiroho kuwa na upungufu wa afya ya kiroho katika maisha yetu. Kwa hiyo ibada ndicho kitu kinachopandisha hamu, shauku ya chakula cha kiroho, kama vile ambavyo chakula cha kimwili kinapopandisha shauku ya kula chakula cha kimwili. Ibada inapandisha shauku ya kuongeza hamu ya ukuaji wa kiroho katika familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na familia na ibada katika familia zetu ili tuweze kuwa na familia zilizo bora. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 na ule mstari wa 16 hadi 25, neno la Bwana nasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tukiishi kwa Roho na tutaenenda kwa Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuweze kuwa watu wa kiroho, imetupasa kuwa na ibada itakayotufanya tuweze kuwa watu wa kiroho. Kama tusipokuwa watu wa ibada, hatutaweza kuwa watu wa kiroho. Na tukishindwa kuwa watu wa kiroho, tutavutwa na tamaa za ulimwengu huu, tutavutwa na mambo ya dunia hii ambayo hayana msaada wowote katika maisha yetu ya sasa, lakini pia na maisha yajayo. Familia za Waadventista wa Sabato zinakumbushwa kwamba ibada ndicho kiini cha ukuaji wa kiroho na kuwa mtu wa kiroho, lakini pia na kuwa Mkristo mwenye nguvu katika maisha ya kiroho. Mkristo kuishi bila ibada ni sawasawa na kufanya tabasamu gizani. Lakini pia familia isiyokuwa na ibada ni sawasawa na marehemu anayetembea. Hawezi kuwa mtu wa kiroho wala hawezi kufanya mambo ya kiroho. Kwa hiyo jioni ya leo familia zote zinakumbushwa kuwa familia za kiroho. Paulo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 23 hadi 25, sharti la familia zote, alipokuwa akiongea na familia za Korinto, aliwakumbusha jambo hili kwamba familia ambayo inazingatia ibada itapata nguvu za kiroho, lakini pia itapata nguvu za kushuhudia katika uinjilisti. Kwa ili kanisa liweze kukua, ili kanisa liweze kuongezeka, linategemea ukiroho wa familia moja moja. Maana familia zikiwa za kiroho, kanisa linakuwa la kiroho, na kanisa likiwa la kiroho, kanisa linaongezeka. Kutoka wapi? Kutoka kwenye familia. Kwa familia ndio vikundi vidogo vidogo vinavyoweza kuleta chachu ya mabadiliko katika kanisa. Kwa hiyo viongozi wa kanisa wangeweka mkazo katika kukumbusha familia za kanisa kuwa watu wa kiroho na ibada, ili waweze kupata kanisa lililo bora na kanisa litakalofanya uinjilisti mkubwa katika maeneo wanayoishi. Yakobo 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Ili uinjilisti na malezi ya waongofu wapya ndani ya kanisa yaweze kustawi na kukua, yanategemea uongofu wa familia moja moja. Lakini pia Yakobo sura ya kwanza 27 Inasema hivi: ibada ya kweli ni hii, kuwatunza yatima, wajane na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Ili tuweze kuwa na dini safi inayokubalika mbele za Mungu, ni dini iliyo na familia zinazozingatia ibada, lakini pia na kujali watu wengine. Kwa familia pia zinakumbushwa kufanya huduma ya kuwajali watu wengine wenye mahitaji, ikiwepo mayatima, wajane, lakini pia na watu wenye mazingira magumu. Kwa ibada ili iweze kukamilika inahusisha pia watu wengine katika kuwahudumia katika mahitaji yao mbalimbali. Kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 17 hadi 19 unakumbusha familia katika swala la uinjilisti, kwamba taasisi hii ya familia ambayo Mungu ameianzisha, kusudi lake kubwa ni kufanya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama familia hizi zitafanya ibada kwa uaminifu, watapata shauku, watapata mwitikio wa kwenda kuwahudumia watu wengine, lakini pia na kufanya uinjilisti. Lakini kama familia zitakuwa na ibada, itakuwa vigumu sana watu kupata joto na mwamko wa kwenda kuwahudumia watu wengine katika kufanya uinjilisti. Kwa familia ambayo haifanyi ibada haiwezi kufanya mapenzi ya Mungu. Familia ambayo haina ibada haiwezi kuwa na nguvu za kwenda kushuhudia familia za watu wengine ambao hawajampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jioni ya leo Mungu anatamani tuwe watu wa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jioni ya leo Mungu anatamani tuweze kuwahudumia watu wengine kutokea katika familia zetu ambazo zinazingatia ibada, lakini pia na kumwabudu Mungu. Ikiwa ni shauku yako, natamani kuwa miongoni mwa watu ambao familia zao zinaenda kufanya mabadiliko makubwa ya kuwa na ibada kila siku, lakini pia na kushuhudia na kuhubiri kwa watu wengine kama Yakobo alivyotukumbusha, lakini pia na Mathayo 28. Muda ni sasa kufanya mabadiliko na kuifanya familia yako kuwa familia bora, lakini pia familia ya uinjilisti na familia inayoandaliwa kwa ajili ya maisha ya umilele. Ikiwa ni shauku yako, unaweza kusimama jioni ya leo, na Bwana atakusaidia, na Bwana atakuwezesha, na Bwana ataku